Oda Songa, ukimaliza leta utulivu.
Kwa majina naitwa Dennis Wanjala. Kitu ambao mimi nataka kuwaambia, mtu asiwadanganye hapa ati kuna mtu amechezewa. Hakuna, hakuna mtu amechezewa. Raila Odinga alileta super sub watano wako ndani ya serikali. Uhuru Kenyatta ameleta 12 wako ndani ya serikali. Mtu asikuje kukudanganya hapa ati kuna mtu amechezewa. Mimi nakuuliza, sababu Raila alileta watano, kuna maisha yako yamebadilika? Siko the same. Uhuru Kenyatta ameleta wale wakora majambazi wake wenye wanaibanga na yeye. Saa hii wako kwa serikali, maisha yenu yamebadilika? Haitabadilika. Kama unaishi kwa kijiji unaishi tu. Sasa mimi nataka kuambia wananchi ukweli. Wakora kwa hii nchi ni wangapi? Ni wanne. Uhuru Kenyatta, William Ruto na Raila Amolo Odinga.
Sema wanne. Mmoja ni
Natembea, natembea.
Hakuna.
Natembea ndio waine.
Sasa mimi nataka kuambia hivi. Nataka kuambia wananchi, hawa watu wamekuwa wakifanya hivyo ili nyinyi muendelee kuwafuata. Ati akichagua mtu wa kabila yako mnakuja kusema ati mko kwa serikali na maisha yenu ibadiliki. Sasa kama saa hii CS wa Nyanza wako, CS wa Central wako, sisi kama jamii ya Western tumeachwa wapi? Sisi hatuko ndani ya serikali.
Mr. Speaker,
Na sisi kama jamii ya Western, wacha niongee bwana.
Mr. Speaker,
Oda, oda, oda,
Oparanya ni puppet ya Raila Odinga.
oda, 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 oda.
Ndio mimi najua hii maneno.
Chukua swali Deno.
Asante sana Mr. Speaker. Meme mwenye ako floor amesema ati hakuna Mluo mwenye kwa serikali. Oh, speaker ya bunge ni kabila gani?
Spika ya bunge si ni Wetangula?
Ni Masai ama ni Mjaluo?
Ni Muluya
Haya.
Waziri wa afya.
Mkubwa wa nini wa Nairobi anaitwa nani? Huyu wa mwenye amewekwa juzi.
wa
Wa
Wa health, mimi nakuuliza wa health ni nani?
Waziri wa afya.
bana, unajua
Dibora, hiyo ni bibi ya Wetangula.
member, Mr. Speaker. Mr. Speaker. I think member anaongea maybe kitu yenye ajui. Ukiangalia hati kati ya Wajaluo na Waluhya wenye wako kwa serikali,
Umesahau Mudavadi na Oparanya.
Oparanya ni ngazi ya Raila.
wenye ngoja tu niongee. Wenye wako kwa serikali wengi hata kabisa kabisa I think ni watu wa Western. Ukiangalia angalia vizuri utapata Western wako wengi sana kushinda watu wa kutoka Nyanza. Abu angalia tu, maybe unaongea kitu yenye
Sasa wananchi, wacha niwaambie hapa, mimi Wetangula akiwa spika hajabadilisha maisha yangu. Kama naishi kwa kijiji, naishi kwa kijiji. Mimi kitu ambao nilikuwa ninataka kuona ni kuwa ya kwamba sisi kama wananchi tuhakikishe kuwa ya kwamba tumedili na William Ruto squarely and clean, aende nyumbani wakiwa wote watatu, Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, William Samoei Ruto.
natembea
Sababu acha niwaambie wananchi, huyu Ruto sio kiongozi. Kiongozi ni ule anaboresha maisha ya wananchi. Mtu hawezi kuja kukuambia anakuibia ati anakujengea nyumba na anakuibia. Nikikupea example ya Ibrahim Traore, huyu kijana wa Burkina Faso 36 years ametengeneza nyumba 500 units. Wewe kama unaishi hapa Soweto, unatoka kwa nyumba ya mabati unaingia kwa nyumba ya permanent free of charge. Wakora watatu wanajenga nyumba ati watafute pesa ya AU na kutukulia vile wanataka. Mimi nataka kuambia wananchi, wacheni hii mtu anakola ma feelings ati hayuko kwa serikali. Wewe kama unataka serikali, kitu ya kwanza amka 2027. Ukisikia Raila amekuambia left, mwambie aende kwa Mama Ida. Ukisikia Uhuru Kenyatta amesema left, ako na Mama Ngina, hakwende kabisa. Ukisikia William Ruto ameanza kupiga kipindi, mwambie aende akae na Recho huko, aache kutusumbua akili. We need leaders. Leaders who are able to transform your life.
Kama nani?
The only person who can change the life of Kenyans, and I have seen it, is George Natembeya wa Trans Nzoia.
Kwenda huko.
And I want to tell you, I have seen this man transforming the life of the people of Trans Nzoia people.
Huyo ni nani? Huyo ni nani?
So I want to assure you.
Kiongozi ambayo tunaleta ni ile kiongozi ambaye amenyoroka, ako kaliba ya kina Ibrahim Traore kule Burkina Faso, na ule ni Ibrahim nani George Natembeya anaweza hiyo kazi.
Hawezi.
Nyinyi wananchi mtatusaidia? Kuta George Natembeya, tutembee pamoja.
Hatuwezi. Hatutaki. Hatutaki.
Hiyo maneno ya George Natembeya lazima tutembee pamoja.
Hatutaki hiyo.
Tutatembea pamoja, na mimi naomba watu wa Nyanza, tumetembea na nyinyi ya kutosha.
Tukapata.
Ni vile tu nyinyi mnakuanga na kibahati mbaya. Kujeni mahali Waluhya sasa wako, watengeneze njia ya kuingia State House, muonje State House, muanze muache kuingia kwa msitu.
Na natembea. Kwani sisi ni wajinga?
Na George Natembeya ndiye atawapeleka State House. Asanteni.
Unajua leo nikitoka home nimepita pale Nyamavila na nimeona venye serikali ya Ruto imefanya maneno. Sa Ruto, venye umebomolea watu manyumba waende wapi? Juu venye umebomoa hujawapatia mali wanaweza enda, na tunajua serikali iko na mkono kubwa, mkono refu, so waende wapi? Nimewatch hizo clips za venye walikuwa wamebomolewa manyumba wanalia, mi nimezaa jana, niko na mtoto, sijui nitalala wapi, nitakula nini. Sawe Ruto, usingeambia watu penye inafaa waende. Hii Kenya ni kubwa, kuna land zingine naonanga free huko, watu hawajajenga hadi wanyama hawajakaa huko.
Ni ya simu.
Siwende ujenge basi affordable housing wakaekae huko.
Wewe
Sasa venye mmewabomolea manyumba, mnataka waende walale wapi? Walale nje?
Kama gani?
Ama unataka wakuje walale kwa hiyo bedroom yako? Kasongo, you have a problem. You Mr. Kasongo, you have a problem. Na mimi naona uko na shida ya akili. You have a problem and most of your instructions you get them from the white people, hao wajinga wa ng'ambo. Hao ndo wanakuambia hadi ukubali hiyo LGBTQ ya mwanaume kulala na mwanaume, mwanamke kulala na mwanamke. Wewe unakubali tu, kila kitu ni yes, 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 yes.
Nataka kuongea.
Ruto, uko na akili mzuri kweli?
Eh, yawa.
Are you really concerned about Kenyans or you are just there to be seen?
Eh, yawa. Leo wetu
Ruto, uko na kichwa mbaya wewe. Na ningekuwa ghost, hiyo State House ningefanya maneno hapo na hiyo parliament. Ulisema tukupee time ufanyie wa Kenya kazi. Ndio hiyo sasa nimekuja. Hawa unijibu, tukupee siku ngapi? Wiki ngapi? Miaka ngapi? Mi siko hapa kucheka na mtu. Watu wanaumia hapa nje, vijana hawana kazi. Kazi ni kuvuta tu bangi 24/7.
Huyu jamaa ananichezea.
Eh?
Mga
Kimbisha Jacaranda.
Nchi imepotea hadi sijui niseme nini.
nini?
Ongea.
Ama hii ni dunia inaisha tu polepole venye huwa nasikia. Bana Kasongo, you better work for us or we will do for you that thing.
Kaso.
Unajua mimi ni Gen Z na Gen Z hatutakangi mbuakni. Tutakuja hapo na tutafanya ile kitu round 2.
Ana watch live. Ana watch live.
Tufanyie kazi ama uende nyumbani kesho bwana.
Aya. Mimi kama Mama Uji Jacaranda nimeingia saa hizi Ruto 10 tano tena 2032 tunaenda
Unaona?
Mama Uji, unaenda naye nyumbani na Ruto, mnaenda na yeye, unaenda na yeye Mama Uji,
na yeye nyumbani. Wapi? Ruto hawezi enda saa hii. Hiyo ni ndoto ya mchana kwa Mount Kenya. Round hii tunataka Mount Kenya wakae kando. Sisi kama Wajaluo na Western tupige kura, tuachie Western Mount Kenya wanyamaze, tuone kama wataenda maandamano.
hawezi kaa kando. Uko na bwana? Uko na bwana?
Niko na kura 100% sure, niko na kura.
Piga makofi. Ako na kura, si bwana.
Number 3.
Nimeharibu. Acha wewe, tunakurekodi na ukiendelea.
Nimeharibu.
Sawa.